Wiki hii kumekuwa na mijadala katika mambo mbalimbali. Moja ni reli ya Tazara, kukiwa na mauzo ambayo yalisainiwa, ilianza huko Septemba, baadaye ikaja mwishoni mwa mwaka hapa, na Wachina wamefanikiwa rasmi kuchukua reli ya Tazara kwa dola bilioni 1 kama na laki 3 hivi za Kitanzania. Sasa kuna maswali mengi na wadau wengi wana maswali ya msingi sana ambayo wamekuwa wakihoji kwa nini kila maliasili sasa hivi nchini inauzwa. Serikali batili ya CCM imenunua ndege ambazo zinakaribia karibu bilioni 3 hivi na ina mipango ya kununua ndege nyingine mpya ambazo ukiweka ni karibu bilioni 3 nyingine, bilioni 2, sorry, trilioni, niposema bilioni ninamaanisha trilioni. Na hizo trilioni wanazonunua ndege ambazo zimekuwa na matokeo mabaya sana kibiashara, kihistoria, lakini hata biashara ya ndege yenyewe, kwa mfano kama nchi kama India ambapo kuna ukuaji mkubwa sana wa soko la wasafiri kwa kutumia ndege, lakini bado kuna mashirika yanaingia hasara na yanafungwa kutokana na masuala mengi ambavyo yaliyopo, standard za ndege, tabia na masuala mbalimbali ambayo yana gharama za uendeshaji na kadhalika. Kuna masuala kuna ndege au mashirika yanapata faida, lakini kwa ujumla kuna hasara kubwa sana kwenye hiyo biashara ya ndege. Lakini ni biashara ambayo tunawenda kuwekeza trilioni 3 zinanunuliwa ndege mpya kwa madai yao. Hapo hapo wanasema kwamba Tazara imefeli kutokana na uendeshaji na kwa sababu hakuna kitu, hakuna chochote kitu, basi wamempa Mchina kwa trilioni 3. Kwa hivyo tunanunua ndege kwa trilioni 3, lakini Tazara tunampa Mchina kwa trilioni 3. Alafu wanajigamba wanasema kwamba sasa hivi Tazara inabeba mzigo kama tani 400,000 tu hivi, na baada ya Mchina kutoa hizo trilioni 3 atakuwa anabeba mzigo karibu milioni kadhaa za tani. Sasa unashangaa kwamba kama ni biashara imekuwa nzuri hivyo, kwa nini anapewa Mchina? Lakini swala lingine, hiyo Tazara ilikuwa inakwamishwa na nani? Ni wakina nani walioifikisha hapo? Kuna hatua gani zimechukuliwa? Yaani kwamba haya mambo kwa nini yanafanyika namna hii? Kama serikali imeshindwa, je, kwa nini kwa kuwa labda na mfuko ambao kuna wazawa wanaoweza kuendesha na kukawa na ushirika ambao ukaweza kusaidia shirika hilo likabaki mikononi, kwa nini sasa hivi hali hiyo ikafanyika? Hapo hapo wasemi, lakini ziwa Tanganyika na lenyewe ni kama limebinafsishwa kwa Mchina kwa namna moja au nyingine. Tayari anajenga meli na ameshajenga meli tatu nadhani. Jumla anajenga meli nne kwa mkupuo ambazo zitapelekea mzigo wa tani karibu 8,000 kwa siku, na mzigo huo unategemea upite kwenye reli ya SGR. Lakini tunaona kwamba kama wameshindwa kuendesha Tazara, ina maana moja kwa moja, kwa sababu zote ni reli, na kama wameshindwa kwa sababu hizo hizo huku, basi ina maana hata huu upande wa pili kitashindikana. Kwa hivyo tutegemee si muda mrefu tukaona Mchina au mtu mwingine yeyote akipewa reli hii ya kati. Na kuingia kwenye reli ya kati wiki hii abiria waliokuwa wamepanda reli hiyo ambayo wanasema reli ya kasi waliharibikiwa train na walilazimika kutembea karibu au zaidi ya kilomita 6 kwa ajili ya kupokelewa na treni ambalo lilikuwa linatoka upande wa pili, lakini mpaka wanafika kwenye huo upande wa pili hakuna treni, na ulikuwa usiku wa manane. Hakuna polisi aliyejitokeza hata mmoja kwa ajili ya kuzingatia ulinzi na usalama wa mali za hao abiria, kwa sababu wangeweza kukutana na vibaka, wangeweza kukutana na wanyama, wangeweza kukutana na chochote kile, basi wasingekuwa na msaada wa aina yoyote. Kwa hivyo hata polisi hawa ambao wanajifanya kwamba wao ni walinzi wa amani na usalama hawakuwepo. Lakini Dodoma imeonekana pia nauli zilishachukuliwa na treni hakuna, na utaratibu wa kuwarudisha watu nauli zao ulikuwa haupo pia. Kumbuke safari hizi kuna wengine wanafanya safari mara moja kwa mwaka, labda ameenda tu sikukuu, alikuwa ameenda kwao sikukuu, sasa anarudi, amekata tiketi, hakuna treni. Mwingine anafanya labda mara moja kwa miezi 6. Kwa hivyo kama ukisha ile huduma haipo, Anataka kuendelea na safari kwa mfumo mwingine, unakuta inakuwa changamoto. Yaani mfumo wa reli hauna hata ule utaratibu wa kibinadamu tu kwamba tayari umeshashindwa kutoa huduma, basi labda wale abiria haraka haraka waliokushalipa zile fedha za tiketi waulizwe, wale wanaotaka kurudishiwa basi warudishiwe fedha zao. Lakini mashirika mengine au nchi nyingine huwa kunapotokea, kwa mfano nchi za Ulaya na Marekani, kunapotokea reli imezidiwa labda kwa kutokana na mabarafu, hasa msimu wa baridi kali, huwa wanatafuta usafiri mbadala kama vile mabasi na kadhalika kwa ajili ya kuvusha, au inapotokea kipande fulani cha reli kimeharibika, basi wanawavusha abiria kutoka kipande hicho kilichoharibika mpaka kipande kingine kwa ajili ya kuendelea na safari zao. Lakini inaonekana katika hili shirika ni kama utaratibu hakuna. Ukishawapatia fedha ni kama kilichoenda kwa mganga vile, basi kinakuwa akirudi. Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zipo za huduma ambazo ni kubwa, na changamoto hizi za huduma ndizo zimeua TAZARA. Na bado ukiangalia namna ambavyo TAZARA imeweza kupata hizo changamoto, unaona kabisa hata huku upande wa pili si muda tunaweza tukashuhudia hasara iliyo kubwa, kwa sababu watu watakaokuwa wanapanda treni hilo ni labda wale ambao wamechanjiwa kabisa kwamba humu lazima nipande, au wale watakaokuwa wanalipiwa tiketi labda na serikali matakwa ya lazima. Lakini tutaona kwamba shirika hili kwa namna linavyokwenda yawezekana likapoteza abiria kwa kiwango kikubwa sana. Kwa Afrika Mashariki tuko peke yetu ambao tumejenga standard gauge au SGR. Tuna wenzetu wa Kenya ambao treni lao tunaona pamoja kwamba ni la diesel, sisi tukitumia umeme, tunaona wenzetu kwamba treni yao huwa haina haya matatizo ya mara kwa mara yasiyoeleweka, na abiria ambao wamekuwa wakitumia hiyo treni kuna utaratibu wenye nafuu zaidi kuliko kwetu. Labda sasa kwa manufaa tu ya nchi na uchumi, hawa watu wakajifunze namna ya kuendesha haya mashirika na watu wenye uwezo na vigezo waweze kupewa kuendesha haya mashirika. Lakini kutokana na namna ambavyo shirika hili limekuwa likianguka anguka, hiyo treni ikiwa na mizengwe mingi, basi pia labda watu walioshika nafasi za utawala kwenye shirika lenyewe yawezekana hawana uwezo. Sasa inakuwa kama wanawavumilia, mwisho wa siku watakuja kuliuza. Kwa hivyo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba serikali haina juhudi yoyote kuboresha ubora wa haya mashirika yote ya treni ambayo tuko nayo, sio TAZARA, sio upande wa SGR. Sasa tujiandae, sijui watamuuzia nani. Na siku hizi ni kati ya Mwarabu au Mchina, anakuja anajichukulia kwa bei nafuu kisha anapambana nayo. Na tukumbuke ni serikali hii ambayo imeshindwa kuendesha kukusanya nauli kwenye mwendokasi, pamoja kwamba kuna teknolojia kubwa sana ya ulipaji na ukusanyaji nauli, lakini wameshindwa kuendesha mwendokasi. Kwa hivyo tutegemee yale yale yanaweza yakatokea kwenye huo upande wa reli. Na Mwigulu amezungumza mambo kadhaa. Ni mtu anayechosha kidogo, japo ni muhimu kukumbushana, maana pamoja kwamba hawa wenda wazimu wako huko, ni muhimu kujua namna fikra zao zilivyo. Anasema kwamba hakuna haki bila wajibu. Sasa ni kauli ambayo inaendana zaidi kujaribu kuonyesha kwamba labda kuna watu walikuwa wanawajibika ili wasiweze kuuawa. Na hili swali linabaki kuwa kubwa sana kwamba unazungumzaje haki bila wajibu. Tuchukulie kwamba hoja yake yeye kwamba waliokuwa wameandamana wamefanya uharibifu. Lakini swali linakuja, wajibu uko wapi? Uko kwenye kuuawa? Upo kwenye kupelekwa mahakamani? Na wajibu wa polisi uko wapi? Kuua watu au kukamata? Yaani ni kama anajichanganya kwenye kile anachokizungumza, na inaonekana kabisa ni dhahiri sasa hivi ni kama vile damu zimewapanda kichwani baadhi ya hawa waliopewa vyeo na Samia baada ya mauaji, kwa sababu maswali wanaoibua na maswali wanayouliza yanaelekeza vidole vingi kwao na yanaacha maswali ya msingi dhidi yao kwamba inakuwaje sasa tukawa na serikali ambayo inaua watu afu inawaambia kwamba walikuwa na wajibu. Lakini mwaka huu 2025 kumekuwa na matukio mengi mwanzoni mwa mwaka, sorry, Chama cha Chadema kilifanya uchaguzi uliopelekea aliyekuwa mwenyekiti wa miaka kadhaa hapo Chadema kuondolewa, Freeman Mbowe, na baadaye Tundu Lissu akawa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, na ni tukio la kihistoria. Kuna picha za ukumbusho ambazo zinaonyesha vijana walikuwa wamelala nje pale wakilinda kura, yani kuhakikisha kwamba mshindi halali anapatikana. Kulikuwa na mizengo mizengo kwa ujumbe na kadhalika, lakini zoezi lilisimamiwa kwa usiku mnene na baadaye mshindi akawa amepatikana. Na kikubwa ilikuwa ni alama kwenye ushindani wa kisiasa nchini, ambapo ilionekana kama wananchi wakiweka bidii na kusukuma sana swala fulani litokee, basi litatokea kama ambavyo wametaka. Wananchi walianza na mwaka mmoja nyuma 2023, ambapo waliweka msukumo mkali sana TLS kuweza kupata kiongozi ambaye wao wanaona kwamba huyu ndio kiongozi anayefaa, na ikafanikiwa, na baadaye ikaja kwa Chadema, na hiyo ilibadilisha kabisa upepo wa kisiasa nchini. Baadaye tukaona kuna chama cha kisiasa Chaumma kikaibuka kwa mara ya kwanza, chama ambacho kilikuwa kinafahamika kwa Watanzania kama chama cha kawaida kisichokuwa na uwezo wowote kikaibuka na kuwa na uwezo mpaka wa kukodi mahelikopta, kufanya mikutano kila kona, na mbwembwe za kila namna, na maswali yakawa mengi sana kwamba hii je, inawezekana vipi? Hivi vyama fedha vinatoa wapi? Na hapo ndio wengi wakasema kwamba ni chama ambacho kimekuwa cha kimkakati kimbadala kwa ajili ya kuwapokea wale ambao walikuwa wakifanya kazi ya serikali au kazi ya mfumo, tuseme kazi ya mfumo kwa sababu serikali ni pana kidogo, kazi ya watu wa mtandao wakiwa upande wa Chadema, japo baada ya uchaguzi upepo huo ni kama umepotea. Hayo yote yakiwa ni matukio ya 2025. Lakini ukikimbia kidogo mbele, Lissu akaanza mikutano na mikutano ilikuwa moto kweli kweli, wananchi wengi walikuwa wakihudhuria kwenye hiyo mikutano na baadaye ikatokea hiyo matatizo ya kukamatwa kwake mwezi wa 4, na hiyo inatokana haswa na lile joto alilokuwa akipeleka haswa mikoa ya kusini, akitaja kashfa kubwa kwenye makaa ya mawe ambapo mfanyabiashara Rostam Aziz anatajwa kuwa miongoni mwa watu wale ambao wanahisiwa na sasa hivi tunaweza tukasema kwa uhakika kwamba wanamiliki baadhi ya biashara hizi za makaa ya mawe katika mtindo ambao haukueleweka kabisa. Baadaye alikuja kujieleza eleza sana kwa namna gani alivyoweza kuyapata hayo makampuni ya makaa ya mawe na hivyo vibali, kuonyesha kwamba kulikuwa kuna uhalali wowote, lakini pia Polepole alituelezea mambo kadhaa kuonyesha kwamba madini yale namna yalivyopatikana basi ni kwa bilioni 5 tu mtu akawa amenunua kila kitu kwa ajili ya kujineemesha kwa muda ambao haujulikani, na kiuhalisia serikali ilikuwa na nafasi kwa ajili ya kununua na kuendeleza migodi hiyo ya makaa ya mawe, lakini yakapotea kwa mfanyabiashara huyu Rostam Azizi. Lakini ukisonga mbele zaidi uchaguzi ukafanyika, lakini mwanzo wananchi wakasema no reform no election, na hakuna kampeni iliwahi kufanyika kampeni kubwa nchini ukiondoa kampeni za ukimwi labda na malaria na zile kampeni alizofanya Mwalimu Nyerere kupambana na ujinga na maradhi, nadhani kampeni ya pili kwa ukubwa ambayo wananchi moja kwa moja walikuwa wamenyanyuka na kushiriki ni kampeni ya no reform no election. Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanaibuka, wengi wakikejeli kwamba sasa itawezekana vipi, no reform no election inafanyikaje, unawezaje ukapambana na hili dude kubwa linaloitwa serikali au hili dude kubwa linalojulikana kama CCM. Wengi wakiwa wanasema basi tupeni hata mchoro unavyokuwa, lakini mara nyingi wakuwa wakielezwa wananchi wanasema no reform no election, lazima zibadilishwe sheria kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi. Kama kawaida ikapuuzwa, kampeni ikashika moto, baadaye ikachukuliwa na vijana wa Gen Z na baadaye tukaja kuona kweli no reform no election ikafanyika ile Oktoba 29. Ni siku ambayo uchaguzi ulikuwa umetegemewa kwamba utafanyika, uchaguzi ukashindikana kufanyika, Ulizuiwa na wananchi. Wananchi waliandamana, wananchi waliingia kwenye vituo vya kura na wakadhibiti kura. Kwa mara ya kwanza tukapata kile kinachoitwa serikali haramu, serikali ambayo imetokana na kura zisizojulikana. Sasa mara huwa tuna kitu inaitwa wasiojulikana, lakini kwa mara ya kwanza sasa hivi tuna serikali ambayo ina kura zisizojulikana. Kwanza zilitanganywa tu kwa mafungu, lakini kura za wabunge hazikuwahi kutangazwa. Hakuna mbunge anayejua kura zake alipata ngapi. Aliyeshindwa na aliyeshinda wote hawajui kura zao walipata ngapi. Mpaka sasa hivi hazijabandikwa mahali popote pale. Lakini pia kulitokea kimbunga maajabu kabisa. Kura karibu milioni 38 zikahesabiwa ndani ya masaa 28, na kura hizo zilihesabiwa, hakuna internet, hakuna umeme, hakuna mtu anaruhusiwa kutembea kwenda mahali popote. Mnatakiwa kuelewa katika mfumo wetu wa uchaguzi kuna kipengele cha kutoa kura pointi moja kwenda point B, yani wanasema ile sehemu ya kuhesabia kura, na mara nyingi huwa ni ofisi za halmashauri, na kikawaida inahitaji usafiri, yani usafirishaji wa hizo kura kwenda kwenye hizo ofisi ambapo inaweza ikawa makao makuu ya wilaya. Na siku hiyo ni kwamba kila mtu alidhibitiwa kuanzia saa 12, hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kutembea au kwenda popote. Na IGP alisema kwamba atakayekuwa barabarani ni polisi tu na vyombo vya ulinzi. Kwa hiyo hakusema wala hakukumbuka pia kwamba kulikuwa kuna uchaguzi siku hiyo. Kwa hivyo alisema kwamba hata wale watu wa tume, raia wengine na wenyewe walienda majumbani. Lakini ghafla kesho yake baada ya mauaji makubwa sana wakaanza tu kutangaza matokeo kwa namna isiyoeleweka. Tukumbuke wale returning officers ambao walitakiwa kuwa wanahesabu kura zile, wote walirudishwa nyumbani, kuna ambaye alibaki. Sasa kama ni polisi ndio walihesabu kura, kwa sababu ndio taasisi pekee au chombo pekee kilichobaki barabarani pamoja na jeshi, basi hiyo nayo tunatakiwa tuambiwe kwamba bwana, hizi kura siku hiyo zilihesabiwa na Muliro, kura zote za jiji la Dar es Salaam, na Muliro ndio aliziwakilisha kwa tume. Baadaye ndio maana tulienda chap chap sana, kwa sababu tulienda mbinu za kijeshi kijeshi. Kwa hiyo ndio maana hata unaona kutokana na uzalendo wana CCM wengi ndio wakaonekana kwamba wamefaa na wamepita. Kwa hivyo hili ni swala ambalo ni historia ya mwaka huu ya nchi yetu ya kudumu, kwa sababu itakuja kujulikana kuliwahi kutokea bahati mbaya sana kiongozi wa kike katika taifa la Tanzania akawa na kikundi cha watu wenye silaha akajiweka madarakani na watu wengi sana wakamwaga damu. Nchi ikatengeneza mito ya damu kwa ajili yake yeye kuingia madarakani. Basi mwaka huu pia tukapata rais mtawa. Rais huyu hajulikani amejificha wapi, anaishije, yupo hayupo hatujui. Na ni rais aliyetokana na njia hizo nilizoelekeza, kwa sababu haya ni miongoni mwa mambo ambayo mnatakiwa kuyaweka kwenye kumbukumbu, kwa sababu katika historia ya nchi hii hatujawahi kuwa na rais ambaye amewekwa kama mwali, yani anafichwa tu. Utasikia kuna mtu fulani ameenda kumtembelea kwenye hivyo viota anavyojificha, basi kanapigwa kapicha kwa ajili kuonyesha na mimi nipo, basi anapotea tena hivyo na kadhalika. Na inasemekana aliwahi kukutana hata na viongozi wa dini, akalia sana pale kama vile ana msiba, lakini hataki kusema pia idadi ya watu ambao alioua. Lakini tukio baya na kubwa ambalo lilitokea ni hilo la Oktoba 29 pia mauaji makubwa yakafanyika, wananchi waliandamana, wakapigwa risasi. Mbaya zaidi, wengi waliopigwa risasi walipigwa wakiwa majumbani, wakiwa kwenye sehemu mbalimbali wakichukua huduma kama chakula, na wengine walikuwa wamekwenda kufuata dawa. Wengi sana walipigwa risasi katika hayo mazingira, na kwa ushahidi kabisa kuna matukio ambayo mimi nayajua watu wa karibu. Kuna watu walikuwa katika eneo la Kitunda dukani na wakichukua huduma na walipigwa risasi pale watu kama 10 wote pamoja na muuza duka wakawa wamepoteza maisha. Lakini kuna askari magereza ambaye anafahamika na wengi katika hiyo eneo pia la Ukonga, Ambaye alipoona kuna gari inakuja na yeye alikuwa anaenda kuchukua huduma akalala chini kwa ajili ya kuona kwamba ajisalimishe, labda wakifika pale watamkagua, watamuuliza wewe ni nani, atajitambulisha mimi ni askari. Lakini wale jamaa walipofika tu pale wakamchapa risasi za kutosha akiwa amelala chini huku amenyoosha mikono. Na hili ni tukio ambalo lilitokea ndani ya vyombo, na kuna askari mwingine akiwa nyumbani kwake na yeye alipigwa risasi na hawa wahuni ambao wasiojulikana. Na sasa hivi inajulikana kabisa kikosi kilichoua watu kwa idadi iliyo kithiri vilikuwa vinaongozwa na watu wanne tofauti tofauti, japo kuna wengine, lakini Mafwele alikuwa na vikosi vyake ambavyo viliua Watanzania wengi kwa makusudi wakiwa ndani ya nyumba. Lakini kuna kamishna wa polisi Awadhi, huyu naye alishiriki mauaji makubwa sana nchi nzima kwa askari wengi. Na huyu Awadhi yeye ilifika hatua kuna askari polisi alikuwa akiwaua kwa kugoma kufanya yale mauaji ambayo walikuwa wanayafanya. Lakini mwingine ni Fadhili, mkuu wa operation ndani ya usalama wa taifa, alihusika moja kwa moja, na pia Ikulu ya Tanzania kupitia kwa mtu anaitwa Haji Omar R, huyu akiwa mkuu wa kikosi cha Chinja Chinja kule Zanzibar, na baadaye Samia Suluhu akamleta kuwa mshauri wake hapo Ikulu Magogoni au Chamwino Dodoma. Na Haji Omar Heri ana utaalamu wote, ana experience inayoeleweka, yani kwamba labda kuna masuala ya siasa anajua, labda kuna nini, lakini utaalamu ambao unaweza ukasema kama tukisema ni utaalamu ni chinja chinja, yani huyu ni mtu chinja chinja mzoefu sana na amefanya hii kwa muda mrefu, na huyu ndiye anasema anaitwa kwamba ni mshauri wa Samia. Na wakati anapiga picha zile kwamba yeye ameteuliwa kuwa mshauri, ndipo hapo na wakina Lukuvi wakati huo kabla hajapewa waziri na wenyewe walikuwepo, na Bulembo alikuwepo. Lakini kawaida wale washauri wa rais wanakwenda nyumbani na kurudi, lakini huyu huwa yeye yupo tu pale. Kwa hivyo ili kukava hicho kipengele kwamba kwa nini huyu haji, yeye huwa anabaki tu Ikulu, haendi, mbona ana kwake. Basi siku hizi amefanywa kama mlinzi pia wa rais. Sasa haijulikani nafasi yake ni ipi. Yeye ni mlinzi au yeye ni mshauri, yeye ni nani? Lakini ni mtu ambaye ameshirikiana na mkuu wa kikosi cha wanamaji, jeshi la wananchi wa Tanzania, kuua Watanzania wengi sana na kufanya mateso kwa Watanzania wengi sana. Mara ya mwisho kuna waziri alikamatwa, alitekwa zamani, na ikajulikana kwamba alikuwa amefichwa huko Kigamboni, na Kigamboni ikaonekana alikuwa amefichwa jeshini na huyo mkuu wa kikosi cha wanamaji. Bahati mbaya waziri huyo hajajitokeza kuzungumza, Bwana Mwambe, lakini alipigwa kweli kweli na alipigwa haswa na kuumizwa, lakini mpaka leo hajajitokeza. Haijasemwa sababu za msingi walizopelekea kumteka, japo inaonekana kwamba kati ya Samia na Nchimbi mambo yamekorogeka, anasema Waswahili. Hawa ni watu wasioiva chungu kimoja. Kwa hivyo hili nalo ni swala lingine ambalo tuko nalo kwamba watu wamejiweka madarakani, miezi miwili haijapita tayari wanatifuana. Nadhani sababu mnaweza mkawa mnazijua ni kutokana haswa na kile ambacho tunajua wote kwamba figisu iliyotumika kwa ajili ya kuingia hapo madarakani imeleta shida sana. Lakini Tanzania ilipita katika wakati mgumu wa kujaribu kugawanywa katika misingi ya dini, mashehe wengi wakielekea upande wa dhulma, na hii ni swala liko wazi kabisa. Japo vijana wa Gen Z waliweza kupitisha taifa sehemu hii kwa wepesi ambao sio mithirika, kwa sababu namna walivyoweza kulicheza hili swala la udini kwa kweli ni standard ya juu sana, kiasi kwamba lilipotea pasipo hata kabla ya kuanza likawa limeshapotea kama lilivyokuwa, na ikabaki tu kuna mashehe wanazungumza hivi, lakini kuna viongozi wa upande wa Kristo haswa TEC wakizungumza kuhusiana na haki. Na kikubwa lazima tuelewe kwamba misingi ya dini zote ni hizo haki, kama ni utawala, utawala bora, mambo kama ni uwajibikaji na kwenye wako humo humo. Kwa hivyo huwezi ukatenganisha dini yoyote ile, iza Uislamu au Kristo, na misingi ya Haki au uwajibikaji. Ukishafika hatua umekosea, basi itakulamba. Na nadhani wengi mnajua kwa mfano kisa cha Daudi, masuala tu madogo madogo haya, akajikuta amependa mke wa mtu Uria, akamtanguliza vitani, kikamlamba. Na katika vitabu ukisoma mpaka Musa mwenyewe ambaye alikuwa ni mtu pekee ambaye alizungumza na Mungu kupitia moto, lakini ilipofika hatua hakutenda vile ilivyopaswa akawajibika. Kwa hivyo swala ambalo ni kubwa ambalo linaonekana CCM wao hawalikubali na watanunua mpaka viongozi wa dini wa aina zote ili walipotoshe, ni uwajibikaji pamoja na utendaji haki. Message kubwa ambayo imetolewa haswa kutoka kwa kanisa Katoliki, na nadhani itabidi Wakatoliki watuanzishie Wakatoliki labda ceremonial, na sisi wengine tuwe tunajifeel kuitwa Wakatoliki, labda huko mbele tunaweza tukabadilisha dini, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia ukiwa mtu unajua Bible vizuri au mtu ambaye umekuwa katika misingi ya kupenda haki na ukawasikiliza wale maaskofu, ukasikiliza wale maparoko, ukasikiliza tabu wanazopitia, kwa sababu pia si kwamba wako kwenye starehe tu, lakini bado wakawa wamenyooka, wanasukuma haki, basi ni kanisa Katoliki. Kwa kweli ni kanisa ambalo kama tungekuwa tunatoa tuzo wananchi kwamba kanisa gani mwaka huu limesimama katika mwelekeo au dira kabisa ile ya kufuata misingi ya maandiko, basi nadhani wangekuwa wameichukua hiyo tuzo kwa wepesi kabisa. Kingine ni mashambulizi ya viongozi wa dini. Tuliona kanisa la Ufufuo na Uzima kifungwa kienyeji na kiajabu ajabu, sadaka zikaibiwa hapo. Baadaye serikali ilipofungua nasema kwamba sadaka hakuna, mpaka vitu mbalimbali ambavyo mpaka viti vile vya kufanyia ibada pale vikawa vimeibiwa. Lakini Father Kitima akawa ameshambuliwa vibaya sana, na shambulio hili lilianza kutishiwa na mwana CCM ambaye sasa hivi amefichwa mtandaoni hayupo, lakini naamini atakuwa tumebadilisha account. Lakini yeye alisema Kitima kwa mazungumzo aliyokuwa anayafanya tayari ameshaingia kwenye 18 za CCM na watamshughulikia. Na baada ya siku kama tatu hivi basi Father Kitima akawa ameshambuliwa na wakakamata kijana mmoja aliyekuwa akitumikia kanisa hapo, au ambaye ni mtu alikuwa amezoea kwenda sana pale kanisani, wakitaka kujaribu kumbebesha lile zigo kwamba yeye ndo amefanya swala hilo, lakini kanisa Katoliki likasema linamtambua huyo sio mhusika. Mpaka leo ule upelelezi na wenyewe umepotelea mbali, hakuna chochote kinachoendelea kwa sababu nadhani mnajua ukiendelea ina maana utakuwa unawahusu wasio julikana. Humphrey Polepole aliibuka kwa namna yake, lakini baadaye Samia akawa ametuma vikosi na kumpoteza. Mpaka sasa hivi Butiku hajatoa kauli yoyote kuhusiana na tuhuma za yeye kuhusika na upotevu wa Humphrey Polepole, kwa sababu tuhuma ambazo zilizopo ni kwamba yeye alikuwa anajua. Kwa hivyo alitakiwa walau awe ametueleza umma kwamba je, ni kweli alikuwa anajua alipokuwa Humphrey Polepole, ni kwa namna yoyote aliwahi kuwasiliana naye? Kama ni kukana, kutudanganya, vyovyote vile sisi hatujali, lakini Mzee Butiku ametajwa sana kwamba alikuwa na uswaiba wa karibu na Humphrey Polepole. Siku Humphrey Polepole amepotea ni siku alikuwa ametishia kwamba kuna wazee tayari washapewa mpunga, na mpunga huo ni kwa ajili ya kufanya maridhiano, na nadhani nimemuona Mzee Butiku akifanya hayo maswala hapo Dodoma, na walikuwa wamepangwa kwa ajili ya uchaguzi uendeshwe vyovyote vile, alafu baada ya uchaguzi au wazee wataibuka na kuanza kupanga panga watu kwamba tufanye maridhiano. Kwa hivyo ukiangalia, kwa sababu Polepole alisema hicho kitu nyuma sana, baadaye tumekuja tumemuona Butiku kwenye hiyo sura na walitajwa wazee na alisema wengine anaheshimiana nao lakini ni wazee ambao wamefanya mambo ya ajabu. Warioba alimtembelea Samia akatueleza kwa kina nini kilitokea, lakini baadaye amekuja kufanya interview, ameuliza maswali mengi ya msingi, na hii pia inamweka kwenye eneo la naweza tukasema mmoja wa Tanzania ambaye ametendea haki taifa lake, kwa sababu kama angeweza kuonana naye tu alafu asije kusema kitu chochote kile, wangeweza baadaye kuja kumtengenezea story, kwa sababu kuna story nyingine washatengeneza tengeneza, mara alikuwa ameomba kwenda kuomba vyeo na kadhalika. Lakini kwa namna tunavyomuona mzee Warioba na namna alivyozungumza, tunaamini kile alichokizungumza ndicho, kwa sababu ni maswali ya msingi kabisa. Sasa hayo mimi ndio nimeyaona kama baadhi ya mambo, na nawasihi wale ambao wanahitaji kuzungumza pia kuhusiana na mwaka lakini na maandamano, nitawasihi kuomba mic. Leo mic zinaharibika sana, hata mwanzo tumeanza kwa shida, na namuona Kwele ameshapanda hapa juu, lakini nitawasihi na wengine kuomba mapema kwa sababu inasaidia pia kwa ajili ya kuhakikisha unakaa kwa kutulia, na naona Kwele amedondoka. Kwa hivyo nitawasihi wengine ambao mpo katika network ambayo imetulia, basi na nyie kuweza kuomba mic. Tafadhali tumia VPN kwa sababu VPN walau inasaidia kuimarisha mtandao kwa namna moja au nyingine. Kuna wale ambao wameomba mic lakini sasa bahati mbaya kwamba unaona kabisa ni akaunti ambazo zinafanya shughuli ambayo tusioipenda, ni machawa wa upande wa pili, so hao sitowapatia na ninawaondosha kwenye mic. Kwa hivyo kama wewe ni chawa unajua na wewe ni na maposti yako ni mama mama, ushabiki wa mama, hatutotoa mic. Hiyo ni kuwatoa tu tahadhari mapema ili msipoteze muda kwa sababu tunaangalia pia profile kwa namna ilivyo, na hata kama una retweet retweet kimtego mtego, tunajua watu ambao ni wa upande wa pili, na hili si sehemu yao. Sisi tupo na mambo yetu, tuna swala la maandamano na tuna swala la kufunga mwaka 2025. Kwa hivyo na wasii kwa wale ambao wanaweza kuomba mic ili tuweze kuendelea na mjadala kwa sababu sitoweza kuzungumza peke yangu kwa masaa yote matatu ambayo tunaendesha hili jukwaa letu la space. So nitasubiri kidogo nikisubiria watu kuomba mic. Kama kuna tatizo lolote kwa wale mnaomba mic na mnapata changamoto, basi nijulisheni kupitia DM, nitaweza kujua nini kinaendelea. Kwa hivyo kama kuna shida yoyote tafadhali nitumie direct message, ni nini unakutana nacho unapokuwa umeomba mic, ili tuweze kuona tunawezaje kurekebisha changamoto ambazo zilizopo. Karibuni sana wadau kwenye mic. Lakini kuna swala la kukumbushia kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi, diaspora ni muhimu sana sana kujiepusha na usafiri kuingia katika Tanzania kwa sababu kiuhalisia ni kosa ambalo CCM wametengeneza kwa diaspora wengi. Unaingia unajikuta unaanza kutekwa, unafanyiwa mambo ambayo yasiyofaa, na inaonekana kuna Mtanzania anayejulikana kama Kweka ambaye amekamatwa nchini na maelezo ya serikali hayaeleweki. Huyu ni mtu anaishi Marekani, ina maana wakati anafanya shughuli yoyote ni kule Marekani, lakini inaonekana kwamba popote pale ulipo unafanya shughuli yako, uhuru wa kujieleza, bado serikali ya Tanzania inakuja kuutumia kukamata na kusumbua pale unapokuwa umeingia nchini. Japo namba ya passport ambayo wameiandika sijaielewa, jaribu kufuatilia kwa sababu ni kama vile wamekamata Marekani kwa namna ambavyo mimi nimeona ile namba ya passport. Sasa je, Tanzania sasa hivi inakamata raia wa nchi za nje wanapofika nchini hata kama walikuwa ni Watanzania, lakini hata kama ni Mtanzania na umetoa maoni yako, uko katika nchi ambayo inaruhusu utoaji wa maoni kwa namna hiyo umetoa, unawezaje kukamatwa nchini Tanzania? Kwa sababu moja ya kipengele ambacho kitakamilisha kesi ni upelelezi. Sasa unaendaje kupeleleza kwenye nchi kuwaomba taarifa wakati wao swala hilo sio kosa katika nchi husika? Kwa sababu unapokwenda kufanya upelelezi unashirikiana na nchi, lazima hiyo nchi iweze kukusaidia kwenye huo upelelezi, na upelelezi huo ili uweze kukamilika lazima iwe kosa katika hiyo nchi ambayo muhusika unamtafuta. Karibu Kaza kwa mchango wako. Kaza, Kazaro, una jina jingine Majaliwa, naona tayari naye kadondoka. Sasa leo kuna shida, kila anayepewa maiki anaporomoshwa. Nilipata hilo tatizo mwanzoni kupitia akaunti yangu na ndio maana nimeshindwa pia kuitumia. Um, Sasa sijui tutakwendaje. Nitaendelea kutoa wito, ikishindikana basi leo watakuwa wameshinda kwa siku ya leo, tunaweza tukahesabu hivyo. Kama watu watashindwa kabisa kuomba mic na kuzungumza, basi tutakuwa hatuna namna nyingine zaidi ya kuifunga space yenyewe. Lakini kiuhalisia, kwa yeyote ambaye anahitaji kuzungumza, jaribu kuomba mic. Kama unapata changamoto unapoomba mic, nijulishe kwa DM ni changamoto gani unaoipata, ili tuone kwa kiasi gani tunaweza kukabiliana na hiyo changamoto, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba siwezi kujua ni nini umepata, ni changamoto gani imekukumba pale unapokuwa unaomba mic. Kwa hivyo ukiomba mic, tafadhali nijulishe changamoto uliyoipata. Ezekiel, unanisikia? Ezekiel. Sasa hii inakuwa shida kidogo. Ezekiel, Grayson Limo,
Asante moderator, unanipata?
Nasikika vizuri sana.
Nasikika vizuri sana.
Mshabaha, unanipata?
Okay, sasa tutaanza.
Okay, sasa
Karibu Ezekiel, alafu atakuja Grayson.
Nasikika, nasikika.
Unasikika Ezekiel, karibu sana.
Nakusikia.
Ezekiel,
Shida sana.
Karibu kwa mchango.
Jamani, nasikika?
Unasikika? Unasikika? We, mbona kama tena kama inakuwa.
Kwenye space nasikika?
Unasikika Ezekiel?
Kazi hapa.
Sasa naona huyu
Nasikika. Nasikika hapo?
Okay. Unasikika, unaweza kuendelea kuzungumza.
Nasikika hapo Mshabaha?
Ezekiel, Grayson, unanisikia?
Jamani.
Grayson, Ezekiel tulikuwa tunakusikia, lakini nimekutoa mic kwa watu sikizana.
Ezekiel tulikuwa tunakusikia, nimekutoa mic Watu sikizana.
Kwa hivyo ukiomba tena
Kwa hivyo ukiomba tena
inaweza.
Inaweza.
Grayson, unanisikia?
Grayson, unanisikia?
Nakusikia, nakusikia, unanisikia mimi?
Karibu sana.
Karibu sana.
Habari za leo Mshabaha?
Salama kabisa kaka.
Salama kabisa kaka.
Mnaendeleaje? Poleni na majukumu.
Bwana, tunapambana leo, kumekuwa kubaya hapa.
Halo?
Mbaya hapa.
Halo?
Halo?
Unanisikia?
Unasikika Grayson, endelea.
Unasikika Grayson, endelea.
Ah, sawa. Mi nichangie tu haraka haraka, maana naona network sio nzuri. Halo?
Yes Grayson.
Yes Grayson, endelea.
Funga mwaka hii 2025 naona ilikuja na changamoto nyingi. Kwa hiyo sasa hii tunayoianza sasa, naomba tu tupambane, yani tushikilie hapo hapo Mshabaha. Kwanza nawapongezeni sana wewe na shangazi kwa kazi kubwa mnayofanya. Halo?
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Naona yeye leo ametukaba sana leo, Mungu wangu. Sasa
Leo amekaba ila unasikika.
Leo amekaba ila unasikika.
nasikika eh?
Sana endelea.
Sana, endelea.
Sasa naomba tu Mshabaha tuendelee kupambana. Hawa watu tumeshawashika vizuri, hawa hawana ujanja. Tuongeze kasi ya kupambana hapa, hiyo tarehe 1 nayo tupambane nao kwa njia yoyote ile mpaka tutaelewa mwisho wao. Maanake hawa sasa hivi wameshakosa hata namna ya kujitetea, ni kuongea tu maneno yasiyoeleweka, kutafuta propaganda zisizoeleweka. Kwa hiyo sasa hivi hawana ujanja tena. Halo?
Yes, Ezekiel, yes,
Yes, Ezekiel, yes, Grayson.
Naona inakatakata.
Pole na
Pole na nina
lakini umesikika.
Lakini umesikika.
Hata wewe nakusikia kwa mbali sana, lakini naomba niishie hapo Mshabaha. Poleni sana na majukumu.
Asante sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Shukran Grace.
Shukran Grayson.
Msalimie na shangazi ukimpata, manake simpati kabisa.
Sawa, salamu safi.
Sawa, salamu safi.
Asante sana.
Karibu
Karibu.
Gaspar Milans,
Halo,
halo,
unanisikia?
unasikika? Karibu sana kaka.
Asante, nashukuru sana Bwana Mshabaha. Mimi sio mzungumzaji sana, lakini huwa napenda michango ambayo inatolewa hapa kila siku, na kwa bahati nzuri kabisa, unaendelea kunisikia?
Unasikika vizuri, endelea.
Kwanza tunatakiwa tuwasifu Gen Z, wamefanya kazi kubwa sana, na kimsingi tunaenda kuikomboa hii nchi. Sasa hatutakiwi kukatishwa tamaa kwa mambo madogo madogo. Kuna watu wanajaribu kuandika propaganda na nini na vitu vya ajabu ajabu huko, lakini ukweli ni kwamba ushindi upo na ushindi umeshafika, tumeshaupata, bado hatujakabidhiwa tu, lakini tumeupata. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuona na kuwaomba watu wengine ni kwamba wasije wakarudi nyuma. Hatutakiwi kabisa kurudi nyuma katika hili, kwa sababu kama tukikaa kimya tutaendelea kuchukuliwa mmoja mmoja, tutapotea hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo dawa ya halisi kabisa hapa ni kutoka, na kwa sababu sasa hivi dunia nzima